Sasa ishara hizi ambazo ninazileta kwako majira haya, utakapoziona tu hizi ishara katika maisha yako, jua kabisa kwamba kuna roho ya uchawi au roho za kichawi zinakufuatilia. Manake jua kabisa utakapoziona hizi ishara ambazo naenda kukutajia, manake jua kuna wachawi ambao wanapambana na wewe, na mapambano yao yanalenga kuharibu familia yako, kuharibu uzao wako, kuharibu hatima ya maisha yako, kuharibu nyota yako, kuharibu mambo yako ya msingi ambayo umekuwa ukiyapambania. Sasa moja ya ishara kubwa sana ambayo ukiiona tu hii ishara, jua kabisa unahitaji msaada wa kiroho, alafu wachawi wameinuka juu yako wanataka kukuharibia. Tunasema kwamba ishara ya kwanza ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unapambana na simba, yaani simba mkali ana ghadhabu kubwa, anapigana nawe simba. Sasa ishara ya namna hiyo, jua kabisa kuna roho za kichawi ambazo zinashindana nawe, na si simba tu. Kuna mwingine, ishara nyingine tunasema kwamba ni pale ambapo ukaletewa katika ndoto, yani si katika ndoto ila umelala alafu ukaona kwamba kuna namna unajaribu kuomba msaada, unatoa sauti, unaona sauti haitoki kwenye usingizi wako, yani sauti haitoki kabisa, na unajaribu kupambana hata kugeuka, mwili wako ugeuke, unakataa. Nani kwenye ndoto yani kuna wakati unajiona kabisa uko macho, unatamani kuamka, mwili unagoma, yani ni kama sumaku zimekamatana, hazitaki kuachiana. Sasa hizi zote ni dalili, maanake wanaonyesha wazi kwamba kuna roho za kichawi ambazo zinakufuatilia, roho za kichawi ambazo zinapambana na wewe sana, na lengo kuu la hizi roho manake zinataka kuharibu nyota yako, zinataka kuharibu hatima yako, zinataka kuharibu mafanikio yako. Sasa zipo ishara nyingi. Ukiona pia unapambana kwenye ndoto, unamuona chui anakutokea anapigana na wewe, unaona chui, mapaka yanapigana nawe kwenye ndoto. Sasa hizi zote ni ishara. Au ukaona paka amefanikiwa kuingia ndani, mapaka wengi wameingia ndani mule wanapiga makelele. Sasa zote hizo ni ishara kwamba kuna roho ya kichawi au roho za kichawi ambazo zinakufuatilia, na lengo kuu zinataka kuharibu hatima ya maisha yako, zinataka kuharibu maisha yako. Sasa ukiziona hizi dalili katika maisha yako, unahitaji msaada wa kiroho wa haraka sana, unahitaji msaada wa kiroho ili uweze kunasuka katika huo mtego ambao adui amekuandalia. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.